Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya siku nyingi tumewasikia vijogoo vingi vya akhir zaman, akina Muhammad Bachu, akina Shaushaba. Watu hawa tunawataja si kwa sababu kwamba ni watu wa maana kiasi hicho, bali ni watu ambao tunawashukuru Mwenyezi Mungu amewaleta ili wawe ni ubao wa kufundishia wengine. Katika sauti zake ambazo huyu bwana baada ya mashia kumuona kwamba hana maana na kumpuuza, ameuacha ukumbi wa Salafu Saleh hivi sasa, na tulikuwa tukiwaambia mara nyingi maadmin wa ukumbi wa Salafu Saleh kwamba watu akina Shaushaba na Moroni hawako pale kwa ajili ya kuleta elimu, wako pale kwa ajili ya khianatul ilmiya na kwa ajili ya kufanya kejeli kwa madhehebu nyingine. Laiti ingekuwa nia yao ni kuwafundisha watu, wangetosheka popote walipo na kutoa mada za Kiislamu na kuwafundisha watu madhehebu zao bila ya kutoa kejeli kwa dhehebu jingine. Lakini kuwa hawa ni mawahabi wakawa kila wakati wanazungumzia ushia na ushia wenyewe wanauzungumza kwa kejeli na kwa ajili ya kuondoa uaminifu wa kile wanachokinukuu katika vitabu vya kishia, ni dalili ya wazi kwamba watu hawa nia yao si elimu, lakini nia yao ni utovu wa adabu. Na ndio maana mashia ambao tuna akili timamu na tunajali wakati wetu, hatuwezi kupoteza wakati kuwajibu watu hawa, lakini tutawafanya wawe ni ubao wa kufundishia wengine. Kama tukipata wasaa na kuisikiliza sauti ya huyu kijana, tumsikilize anasema nini.
Wanaukumbi kwenye kitabu hiki cha Kishia kiitwacho Furuul Kafi, mjeledi wa 5, 514 ukurasa. Katika dini ya Ushia yenyewe imekaa kuwashambulia Ahlubaiti
Tumemsikia kijana huyu Shaushaba anavyoweweseka na kwamba chuki zake za Ahlul Bait alayhimussalam na chuki zake kwa mtukufu Mtume hazina kifani, hata anakosea kuifasiri riwaya iliyomo katika Furu'ul Kafi kwa ujuha wake na kwa matamanio yake yaliyokuwa hayana maana. Msikilizeni tena anachokisema.
kinyume na jinsi wanavyozungumza kwenye maneno yao na yale yaliyoko kwenye vitabu vyao, kama tulivyoona kwenye kitabu Al-Ikhtisas cha Sheikh Mufid ukurasa ambapo tuliona ni wa 82. Na kitabu hiki cha Furuul Kafi kinatoa ushuhuda wa kumdhalilisha mtume wetu Muhammadin sallallahu
Naam, anasema kwamba kitabu cha Al-Ikhtisas kinamdhalilisha Imam Hassan alayhi salam na kitabu cha Furu'ul Kafi eti kinamdhalilisha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msikilizeni
alaihi wasallam, na wote wenye imani hii ya kumdhalilisha mtume Muhammad wataumbuka duniani na akhera. Eti ya kwamba kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman nahri, eti mtume siku moja alitoka katika siku ya Idi kwenda pembeni hivi ya mji kidogo, akiwa juu ya mnyama wake aril jismi, yani
sasa, msikilize anafasiri ibara kwamba Mtume alikuwa ala jamalin ari aljismi, kuonesha kwamba eti tafsiri yake kwamba Mtume alikuwa yuko uchi juu ya ngamia. Sasa ukimuona mtu ana akili kama hizi, basi ujue mtu huyu hana maana ya kujadiliana naye, bali ni wa kufanywa akawa ni ubao wa kufundishia wengine. Hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu huwa anawaleta wazi wazi ili tuwatumie wao ni ubao wa kufundishia. Hapa anaonekana kwamba huyu ngamia alikuwa ni aril jismi, kwa maana ya kwamba Waarabu walikuwa wale wanyama wanaowapanda ngamia au punda au farasi, wanakuwa wanawawekea matandiko, wanakuwa wanavikwa matandiko ya kuweza watu kukalia, saddle wanaita wenyewe, saddle katika lugha ya Kiingereza, lakini wanawekewa matandiko juu ya migongo yao. Hasa ngamia huyu alikuwa ni aril jismi, kwa maana ya kwamba hakutandikwa chochote, lakini Mtume kwa tawadhu yake alimpanda mnyama huyo. Lakini kwa sababu Shaushaba hakujua nini maana ya ala jamalin ari aljismi, kwamba yule jamali ni sifa yake alikuwa ni nini? Ni ari aljismi, kwamba mgongo wake ulikuwa ni mtupu.
Haukuwekwa matandiko. Yeye akadhani kwamba mtume alipanda ngamia huyo akawa hana uchi na hana nguo. Akili za kijingajinga ndivyo zinavyokwenda, akili za kikhawariji ndizo zinavyokwenda, akili za mtu ambaye hana imani ndivyo zinavyokwenda, akili za muwahabi ndivyo zilivyo. Zinakuwa ni kama nazi iliyokuwa haijatimia wakati wake, ni kama nazi iliyooza. Akili yake ni nazi iliyooza. Msikilizeni tena. Naam.
Mwili wake ukiwa hauna nguo. Famarra bin nisai fawaqafa
Ati mtume mwili wake ukawa hauna nguo, ati mtume atoke na mwili wake hauna nguo. Hizi ndizo akili za mawahabi. Naam.
alayhinna, kwamba eti kafika mahala akawakuta wanawake, akawapita wanawake mahala hivi, alafu akasimama na hao wanawake, mtume akiwa mwili wake hauna nini? Hauna nguo.
Akasimama mbele ya wanawake, mtume mwili wake ukawa hauna nguo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ikiwa hawa ndio watu ambao wanataka mijadala na sisi, basi sisi tutakuwa wenda azimu tukijadiliana na watu kama hawa. Kwa mimi naweka audio yake kwenu nyinyi mashia, mujue mustawa wa watu kama hawa ambao sisi tunakataa kuongea nao kwa sababu mustawa wao ni duni sana. Naam, msikilizeni tena anavyosema.
Aril jisim, maana yake hana nguo. Sasa
Ari aljism, maana yake hana nguo, ati mtume hana nguo, wakati sifa hiyo ni ya huyo Jamal. Naona? Kwa hivyo inasema riwaya an Abi Jaafar alayhi salam qala kharaja Rasulullah yawma an-nahri, alitoka mtume siku ya sikukuu ya nahri, ila dhahri almadinati, na kwenye viungo vya Madina, ala jamalin ari aljismi, juu ya ngamia aliyekuwa hana matandiko, yani alikuwa ni mtupu, mgongo wake haukutandikwa chochote. Sifa hii sio ya mtume kwamba Rasulullahi ari aljismi, kharaja Rasulullahi ari aljismi, hapana. Kharaja Rasulullahi ila dhahri almadina ala jamalin ari aljismi. Sasa mtu huyu kama hata Kiarabu anachojifakharisha kwamba anakijua hakifahamu, mustawa kama huu, tukikwambieni kwamba sisi hatuwezi kukaa na mtu ambaye ana mustawa duni kama huu, au mtu ambaye ana khianatul ilmiya kiasi hiki, na bado maadmin wa salafu saleh wanampenda kijana huyu, na bado kuna watu ambao wana akili za mbwa mwitu wanadhani kwamba huyu ati ni kiboko wa mashia. Kwa ikiwa riwaya hii hakuweza kuifahamu, atafahamu nini mtu kama huyu? Tumsikilizeni tena. Naam.
huu ni udhalilishaji ulio waziwazi katika mavitabu ya Kishia kumdhalilisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na
Mtume hajadhalilishwa na kitabu cha kishia, mtume kadhalilishwa na mdomo wako, na insha Allah Mwenyezi Mungu akufanye kuwa bubu duniani na akhira, kwa sababu umeisoma riwaya sivyo ilivyo kutokana na khiana yako ya kikhawariji, khianatul ilmiya. Lakini tumesema kwa sababu tunataka tukufanye wewe uwe ni ubao wa kufundishia, watu watatuelewa kwamba wewe ni ubao wa kufundishia, hustahiki kujadiliana na Shia yoyote kwa hakika.
huku wakidai eti ya kwamba Ahlubaiti wanawaheshimu, hali ya kwamba tumeona wanadai kwamba huyo Hasan ibn Ali yeye ni mdhalilishaji wa kuwadhalilisha waumini. Sasa wapo watu kwa kuto
Na hata hayo riwaya ya mtu aliyomwita Imam Hasan ya mudhilla almu'minina, ya mudhilla almu'minina, kwa sababu ya kuwepo riwaya hii ndiyo manake mashia wanamdhalilisha Imam Hasan. Inasikitisha sana, kwa sababu kuna riwaya nyingi tu katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa ambazo mtume kadhalilishwa, na haina maana kwamba Ahlusunna wal Jamaa wanamdhalilisha mtume, lakini kwa sababu ya akili hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea ili tuifanye iwe ni ubao wa kufundishia, tunashukuru sana kwa hili. Insha Allah tuendeleeni kumsikiliza. Naam.
kuisoma dini ya Ushia na kuijua upotoshaji wake jinsi ulivyokaa, lengo lake ni kupoteza Waislamu na lengo lake
Katika ushia hakuna upotovu, bali katika akili yako ndio kuna upotevu wa kwamba hata hukujua nini maana ala jamalin ariyil jismi, hukujua kitu hicho wewe, ukafikiria kwamba mtume ndiye aliyekuwa uchi wakati kapanda ngamia, wakati sio hivyo. Nenda kasome tena Kiarabu, Kiarabu chako kina mashaka sana, unaonekana ni mtu ambaye unazungumza pumba tupu katika audio zako. Sasa hii tabia ya kwenda katika inbox za watu ukawatumia utumbo kama huu, unaonekana wazi kwamba umefilisika baada ya kuona kwamba watu wote wamekupuuza kutokana na ujinga ujinga wako. Basi naam.
ni kushusha heshima ya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyatukuza, akiwepo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akiwepo kwenda kuzuru Al-Kaaba, kwenda kufanya ibada ya
Basi.
Bado anaendelea kusema kwamba watu wanamdhalilisha Mtume, wakati riwaya inasema Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad an Ibn Mahbub an Abdullah bin Ghalib an Jabir al-Ju'fi an Abi Ja'far qal, Abi Ja'far Imam al-Baqir alayhi salam anasema qala kharaja Rasulullah, alitoka Mtume yauma nahari, siku hiyo ya sikukuu, ila dhahri al-Madina ala jamalin ari al-jism, yule ngamia alikuwa hana matandiko, mwili wake ulikuwa mtupu, haukutandikwa chochote. Famarra bin nisa, akapita mbele ya wanawake. Yani unaweza kusema Mtume alipita mbele ya wanawake kwa ni uchi. Mtume gani huyo? Fawaqafa alaihinna, alipokuwa juu ya huyo ngamia aliyekuwa hana matandiko juu ya mgongo wake, ndiyo alipita mbele ya wanawake akasimama. Kisha akawaambia, ya maashara nisa, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka, wa ati'na azwajakunna, na watiini waume zenu, fa inna aktharakunna fi nnari, kwa sababu wengi wenu mko motoni. Falamma sami'na dhalika bakaina, waliposikia hayo walilia hao wanawake. Thumma qamat ilayhi imra'atun, kisha akasimama mwanamke mmoja, minhunna, miongoni mwao. Ajabu ni kwamba wanawake wote hawa hakustaajabu kumuona Mtume yuko uchi kama anavyodai Shaushaba, bali waliendelea kuzungumza naye, walilia wakaendelea kuzungumza naye, wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtukufu Mtume, finnari ma'al kufari, tutakuwa katika moto pamoja na makafiri? Wangemwambia mbona wewe uko uchi na kinyume cha Qur'an al-Karim? Hawakumwambia. La ajabu, Shaushaba bado akili yake haijaelewa nini anachokisema. Kwa hivyo Mtume akasema wallahi ma nahnu bikufari. Yule mwanamke akasema wallahi sisi si makafiri, fanakunu min ahli nari, mpaka tuwe katika moto. Faqala laha Rasulullah, Mtume akamwambia sallallahu alayhi wa sallama, inna kunna kafiratu bihaqqi azwajikunna, hakika nyinyi ni wenye ni wachache wa nini, wa shukurani kwa haki za waume zenu. Yani mnakufuru haki za waume zenu, mnazikanusha haki za waume zenu. Hivyo ndivyo Mtume alivyokuwa anakusudia. Hii ni riwaya ya tatu katika kitabu Nikaha na Furu' al-Kafi nilionao mimi ni ukurasa wa 310 na 311, na nitaiweka hapa kwa ajili ya wanaukumbi inshallah, ili mujue kwamba hawa watu ambao wanajifanya ni maexpert ni wanatambua vitabu vya Kishia, mustawa wao hawana maana hata kidogo, ni sawa sawa na mzoga wa mbwa na nguruwe. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.